Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tunaendelea na darsa ya tafsiri al-ahlam au at-tafsiri ru'ya, tafsiri za ndoto. Tumeona katika darsa zilizopita kwamba ndoto ukiota hii maana yake hii, na ukiota hivi maana yake hivi. Sasa leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea kwenye hichi kitabu, inasema fa in raa kaannahu yanzura ila kursiyullahi tabaraka wa ta'ala nala ni'matun wa rahmatun. Anasema Muhammad ibn Sirin, fa in raa kaannahu yanzuru ila kursiyullahi tabaraka wa ta'ala, mtu yoyote atakayeota kwamba anakiangalia kiti cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukiota kwamba unaangalia arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu, au ukiota kwamba unaangalia vitu vizuri ambavyo vipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi nala ni'matun, mtu huyo atapata neema, wa rahmatun, lakini pia atapata rehma. Kwa ukiota kwamba unaangalia kursiyu, kiti cha Allah subhanahu wa ta'ala juu, au ukiota kwamba unaangalia mambo makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala juu, au ukiota kwamba unaangalia pepo za juu, basi nala ni'matun, mtu huyo atapata neema, lakini wa rahmatun, lakini pia atapata rehma. Kwa vitu viwili hivi utavipata ikiwa umeota kwamba wewe unaangalia kiti cha Allah, au ikiwa umeota kama wewe unaangalia arshi ya Allah, au ikiwa umeota kama wewe unaangalia mambo makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utapata mambo mawili, utapata neema, lakini pia utapata rahma. Kwa mtu yote atakayeota kwamba ameota yuko juu ya mbingu, anaangalia mambo makubwa ambayo yako mbinguni, anaangalia kursiyu, kiti cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo atapata neema, lakini pia atapata rehma. Tumombe Allah tujalie kheri, tuwe ni wenye kuzipata hizi neema na rehma, ili tuwe ni mwenye kwenye kufaulu siku ya Kiyama kwa kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.